Wazazi wawili wanatakiwa wafanyiwe wema, hata kama wazazi wawili hao ni watu waovu, au hata kama wazazi wawili hao ni makafiri, sio Waislamu. Fi ghairi ma'siyatin wala darar. Lakini wema huo ambao unatakiwa uwafanyie wazazi wawili hawa ambao ni waovu, ambao si Waislamu, isiwe katika jambo la kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na wala isiwe katika jambo ambalo litakuwa linasababisha madhara na matatizo kwako wewe kidini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, sio kila mtoto amebahatika kuzaliwa na wazazi waliokuwa wema, kwa sababu wakati mwingine mtoto anaweza kuipata bahati mbaya akazaliwa kutoka kwenye wazazi ambao ni waovu, wazazi ambao hawamtambui Allah jalla fi ula, wazazi ambao wanatelekeza familia zao, wazazi ambao wanazitupa nyumba zao. Haina maana ya kwamba unapopata bahati mbaya hii ukazaliwa kutoka kwenye wazazi hawa, basi umepata kibali cha kuto kuwafanyia wema. La, sheria bado inasimama pale pale imara. Unatakiwa mtoto uwafanyie wema wazazi wako, hata kama wale wazazi wako ni waovu. Lakini pia kuna wengine ambao hawakubahatika kuzaliwa ndani ya Uislamu, wamekuja kuutambua Uislamu katika siku za usoni, wakaitambua haki, wakaifahamu haki. Baada ya hapo wakaweza kuuingia Uislamu, lakini ikawa wazazi wao si Waislamu. Haina maana ya kwamba kuwa kwako Muislamu basi unatakiwa usiwafanyie wema wazazi wako wawili kwa sababu eti ni makafiri au kwa sababu si Waislamu. Hapana, sheria bado inakubana, unatakiwa uwafanyie wema wazazi wako wawili, isipokuwa wazazi wale wawili utawakhalifu na kuwaepuka kwenye amri zao katika mambo ambayo watakuamrisha ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, au mambo ambayo yatasababisha madhara na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi utakapoyafanya mambo yale. Wadhalika biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarbaa. Na haya maneno ndiyo makubaliano, ndiyo maafikiano ya madhehebu ya fiqhi aina nne. Nenda kwenye kitabu Badai'u Sanai, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 36. Nenda kwenye kitabu Alfawakihu Dawani, kitabu nambari 2, ukurasa 290. Nenda kwenye kitabu Minhaju Talibina Linawawi, utakwenda ukurasa 265. Nenda kwenye kitabu Kishafu Lqinai Lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 386. Hayo maneno utakwenda kuyapata. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakwenda kutuambia maneno haya, na pindi wazazi wawili watakapokuamrisha katika jambo la kunishirikisha mimi Mola wako, katika jambo la kunikosea mimi Mola wako, jambo ambalo hauna ujuzi nalo wala hauna ufahamu nalo, basi Allah anakuambia usijaribu kuwatii wazazi wawili katika hilo la kunikosea mimi Mola wako. Wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, lakini ishi nao katika dunia kwa wema. Mathalan, Wazazi wale wawili sio Waislamu, au wazazi wale wawili wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wakasimama imara wazazi wale wawili, wakawa wanakuamrisha ufanye jambo fulani, ima la kumdhulumu mtu, ima la kumkosea mtu, ima ni jambo ambalo la kumshirikisha yeye Allah jalla fi ula. Usichukue nafasi ya kuwafanyia wema wazazi wawili ukasema maadamu ni wazazi wangu wameniamrisha nilifanye jambo hili nitakwenda kulifanya. La, Mwenyezi Mungu anakwambia usiwatii katika hilo la kunikosea mimi, bali unatakiwa baada ya hapo uishi nao kwa wema. Isiwe sababu ya kwamba mzazi wako ni mshirikina, isiwe sababu ya kwamba mzazi wako ni mtu asi, isiwe sababu mzazi wako ni mtu ambaye anafanya madhambi yaliyokuwa makubwa, ukasema kwa haya mzazi wangu anayoyafanya, wacha mimi nijitenge mbali na yeye, na wala nisimuhudumie kwa chochote, na wala nisimfanyie ihsani ya aina yoyote. Itakuwa unafanya makosa. Unatakiwa mzazi wako yule umtii katika yale yaliyokuwa ambayo yanamridhisha Allah jalla fi ula, na ujiepushe kuyafanya yale ambayo yatakuwa yanamkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mengine ambayo ni sahihi, shirikiana na wazazi wako, lakini ikiwa sio sahihi, unatakiwa ujiepushe katika yale yasiyokuwa sahihi, uyaache mambo kama yale. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili hii. Fi qawlihi jalla wa ala, katika neno la Allah subhanahu wa ta'ala, wasahibuhuma fi dunya ma'rufa, na kwamba uishi na utangamane na ujumuike na wazazi wako kwa wema. Dalilun, hii ni dalili ala wujubi birrihima, juu ya ulazima wa kuwafanyia wazazi wawili mambo mema na kuwafanyia ihsan, walau kana kafiraini, hata ikiwa wazazi wawili ni makafiri.